Katika vitu I was looking forward siku moja, but ni sisi kuwa na kozi hii ya critical care, na I'm glad kwamba at last ime happen. Nani yetu kubwa, frustration yetu kubwa ilikuwa tumekwenda kufanya surgery, whether open heart surgery huko kwa wenzetu juu au pale chini kwenye intensive care, alafu yule mgonjwa anaenda kupotea ICU. Wagonjwa wanakufa ICU na wagonjwa wanakufa wodini. Na like any other young institute, ilitustua watu wote na tukasema we have to get a solution. Kwa tukawekeza kwamba lazima tupeleke mtu kwenda kusoma, na tulimpeleka daktari wa kwanza nafikiri wa Tanzania mwenye cheti kabisa cha critical care kama internist ni Dr. Vivian, na wote sisi tuliona impact ya Vivian kurudi, kwa sababu mortality tuliokuwa tunapata ilishuka tremendous. Hivi ninavyosema mortality yetu imeshuka between 90 na 92% ya tulivyokuwa tunaona nyuma kidogo. ICU ni mahali penye a lot of stress, kwa sababu the line kati ya maisha na death ni very thin, na ni hiki kitu naomba mjaribu kukibuild. ICU, CCU na mahali pangine pote pa hospitali, lakini zaidi kwenu nyinyi, sio mahali pa kwenda kuchat na simu. Wale wagonjwa pale, you just need 1 minute au 2 minutes macho yako off the monitor ili akate roho. Ukisikia monitor inalia, kuna vitu viwili tu, either ni malfunction, haifanyi kazi sawa sawa, au kuna kitu kina happen kwa mgonjwa. Sasa na nyinyi msije mkajenga desturi kwamba monitor kulia kwenye ICU ni kitu cha kawaida. Is not.
Eneo la critical care na ICU ni eneo muhimu sana kwa sababu ni eneo ambalo mgonjwa unamuona amekuja ana matatizo makubwa sana, na mkipata skill nzuri na knowledge nzuri ambayo nawahakikishia mtaipata kwa walimu wazuri ambao wako hapa kwenye taasisi ya Jakaya, kushirikiana na walimu kutoka Muhimbili na sehemu zingine, mtajifunza na mnaweza mkabadilisha mambo makubwa sana. Taasisi yetu imekuwa na muda mrefu na experience kubwa. Tumekuwa tumefanya kazi na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, na tumekuwa tunatoa mafunzo mbalimbali ya undergraduate, postgraduate kote kwenye upande wa nursing na upande wa madaktari, technician na sehemu zingine. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabisa mtajifunza sana, mtajifunza, mtumie nafasi kubwa ambayo mmeipata kujifunza, na mtaenjoy mazingira mazuri ya ufundishaji katika eneo letu hili. Na nyinyi mtakuwa mmetengeneza history. Nyinyi actually ndio wanafunzi wa kwanza wa upande wa nursing kwenye issue za critical care ambao mmekuja hapa kama wanafunzi ambao mnasimamiwa kabisa na taasisi ya Jakaya Kikwete. Mafunzo mengi tunayotoa mara nyingi tunakuwa tunashirikiana na wenzetu, lakini nyinyi kabisa ni pioneer kwenye hiyo. Kwa hiyo mnatengeneza history kubwa sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba mtajifunza na mtajua mambo mengi, na hii knowledge mtakayoipata mtaipeleka kule mkaanza kwenda kuwafundisha wengine, na at the end of the day wagonjwa waweze kusaidika. Kwa hiyo karibuni sana.
Wazo la kuanzisha kozi hii tulikuwa nalo muda mrefu na lilikuja baada ya serikali kuzihamishia hospitali zote za mikoa chini ya Wizara ya Afya. Tulipoona vile na mkakati uliokuwepo na sasa hivi umeshika kasi kubwa, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hizo hospitali za mikoa zinakuwa na ICU zenye uwezo wa kutoa really ICU service kwa wagonjwa wale ambao wanahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo tulipoliona hili, mimi pamoja na wenzangu head wa nursing dada Salma, tukasema kwa changamoto ambayo tunaifahamu bado tunayo nchini ya kuwa na Uhaba mkubwa wa nurses wenye uwezo wa kuhandle huduma za ICU, tuliona kuna haja ya kutoa kozi hii kwa sababu sisi tunamshukuru Mungu kama taasisi tumejiequip kwenye hilo eneo na tukaona ule uwezo tulionao tunaweza tukashare na wauguzi wenzetu Tanzania na tukawasaidia kwa namna hiyo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania vizuri zaidi.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kuwashukuru nyote kwa kufikiria kuanzisha kozi hii, kwa sababu tumekuja hapa tukiwa na matumaini na matamanio makubwa. Tunaamini baada ya kozi hii tutaweza kufanya makubwa ambayo tumekuwa tukiyafanya pasipo kujua kwa nini tunayafanya. Wengine tumetokea ICU tayari, lakini kuna vitu vingi tumekuwa tukifanya hata ukiulizwa sababu ya kufanya usiweze kueleza. Lakini naamini kwa kozi hii, kwa jinsi tulivyoanza na tulipofikia na mwendo tunaokwenda nao na ubora wake, naamini tunakwenda kumaliza miezi 6 tukiwa vizuri kabisa na tumeiva vya kutosha.